Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe mtaa wa Kambarage wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija. Kaya 14 kutoka kijiji cha Image kata Kidegembye wilayani Njombe zimezuliwa na kubomoka kutokana na mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali iliyonyesha hapo Februari 6 kuanzia majira ya saa 7 mchana.
Kaja upepo, upepo ndo yakaanza mawe na mvua. Mimi nilikuwa jikoni.
Mvua hiyo iliyonyesha kwa takribani masaa matatu imesababisha pia uharibifu wa mazao katika mashamba ya mahindi ekari 72 na miti ya parachichi ekari 30 na kwamba hakuna majeruhi kwa binadamu wala mifugo.
Kwa hiyo mvua ilinyesha pale kama masaa 3 hivi. Basi kutoka nje, yani uwanjani mawe yamejaa, kuingia ndani mawe yamejaa kwa sababu yalikuwa yanatoboa hadi bati. Njaa inaweza kutokea kwa sababu yani mahindi kama haya hayawezi kuamka tena yakawa tena mahindi. Kwa hiyo njaa lazima itakuwepo. Kwa size yani tungeomba serikali tusaidie tu mbegu zile nyepesi ambazo zinaweza zikanania haraka zikakomaa haraka.
Ni hali ngumu sana kwa sababu tumepata majanga makubwa sana. Tumeathirika mazao, tumeathirika pia makazi, nyumba tunazoishi. Mimi kama mimi nimeathiriwa jiko. Ni hali ngumu sana kwa sababu tumepata majanga makubwa sana. Tumeathirika mazao, tumeathirika pia makazi, nyumba tunazoishi. Mimi kama mimi nimeathiriwa jiko ambalo limeezekwa bati 10, zote zimetoboka kabisa kama chekecheke. Baada ya kurudi mjini ndo nilikuja nikakutana na hilo.
Wananchi wa kijiji cha Image wameingiwa na hofu ya kukumbwa na baa la njaa kutokana na uharibifu katika mazao, na hapa wanatoa maombi kwa serikali na wadau kuwaona kwa jicho la huruma.
Hii athari imevikumba kama vitongoji vitatu sana, na kitongoji cha nne kimekumbwa kwa hali ya angalau kidogo. Lakini watu wamepoteza chakula kwa sababu mahindi yamechakaa vibaya sana. Watu pia wamepoteza kitega uchumi ambalo ni zao la parachichi. Watu walikuwa wanategemea kuchuma, sasa parachichi nyingi zimepukutishwa na mawe. Lakini pia watu wamekosa makazi, mazingira ya kuishi, nyumba takriban 14 zimezuliwa na upepo.
Tu moja kwa moja tukakutaka tupo ndani, tuenda shambani, tukakutaka ndio linaanza kulishuka mvua, ile mvua la nguvu. Basi pale ikabidi tukimbie ndani, kutoka nje ndio tukaona hali kama hii.
Haikuwa mvua ya mawe.
Mawe makubwa yani ya kama yote. Yani ndani tulikuwa tunashinda hata kupika. Siku zile tulilala na njaa.
Kwa nini?
Mawe yalikuwa kwenye nani, kwenye tunapopika. Kwenye majiko yani yalikuwa mawe ya ukweli. Sio kidogo tu, makubwa.
Tuhakikishe kwamba yale maeneo ambayo hayajaathirika, mazao yako hayajaathirika kwa maana ya mahindi, basi tuyatunze vizuri kwa kuipa mbolea ya kutosha na kutoa huduma nyingine za msingi ili tuweze kupata tija zaidi na kuongeza kipato. Sawa jamani?
Katibu tawala wilaya ya Njombe Emmanuel George aliyefika kijijini hapa akiwa ameambatana na wataalamu mbalimbali kutoka halmashauri ya wilaya ya Njombe ameagiza ofisi ya mkurugenzi kufanya tathmini ya hasara iliyotokea.
Namwagiza kaimu mkurugenzi aweze kulitekeleza hili mapema sana, kupata tathmini ambayo tayari ya awali tunayo, tuweze kuwasaidia wananchi wetu.
Ameeleza hapa namna ambavyo na sisi kama ofisi ya mbunge baada ya kupata jambo hili, Mheshimiwa mbunge tulipomtaarifu, na kwa kuwa alikuwa ziara nje, Alitamani kuwepo yeye mwenyewe kuja kuwapa pole, na kwa hiyo amenituma kushirikiana na ninyi na kwamba leo tutakabidhi bati 100 ofisi ya kijiji ili yenyewe ifanye mgawanyo kwa watu ambao wamepata majanga. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge.